Lakini pia ushindi wa chama chetu unategemea sana aina ya wagombea wanaopatikana. Aina ya wagombea wanaopatikana. Lazima chama kifanye jitihada zote kupata wagombea wenye sifa za kuweza kutimiza majukumu yao, lakini vile vile wanaochagulika,
Na amesisitiza jambo hilo halipo na watakaobainika wataenguliwa kugombea nafasi hizo katika uchaguzi ujao. Balozi Dr. Nchimbi ametoa kauli hiyo leo hii Jumatano Februari 19 jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo kwa watendaji kata na makatibu tawi wa mkoa.
wanaokubalika na jamii, wasio na makando kando katika jamii, ambao jamii inaweza kuwaamini kwamba hawa wanaweza kuongoza katika nchi yetu. Na ndio maana basi katika mkutano mkuu wa CCM uliopita tumefanya mabadiliko makubwa sana ya mfumo wa kupata wagombea wetu. Mtakumbuka kwamba katika chaguzi zilizopita mwaka 2000 ni mikutano mikuu ya chama katika ngazi za kata na katika ngazi ya wilaya ambayo ilichagua wagombea ubunge na wagombea udiwani. Lakini safari hii mkutano mkuu wa CCM umefanya mabadiliko makubwa na kuongeza idadi ya wapiga kura katika mikutano mikuu ya kata, lakini vile vile katika mikutano mikuu ya wilaya. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa umeamua kuongeza wapiga kura ili kupunguza mbwembwe za rushwa. Kwa bahati mbaya sana, tulikuwa na watu ambao wanahesabu wajumbe tu watakaopiga kura. Akimaliza kuchaguliwa anasema walionipigia kura ni watu 700, sifanyi kazi yoyote kwenye jimbo kwa miaka 5, natunza hela. Utakapofika uchaguzi mwingine nitawapatia shilingi 50,000 50,000, watanichagua tena. Majambazi hayo yalikuwepo kwenye chama chetu. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa ulioongozwa na rais wetu, mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan umesema tabia hii haiwezi kuendelea kuendekezwa. Ukichaguliwa kafanye kazi ili baada ya miaka 5 upimwe kwa kazi uliyoifanya, upimwe kwa maendeleo ulioleta. Hatuwezi kukupima kwa kiwango cha kutoa rushwa, kwamba wewe sasa ndio kiongozi bora sana kwa sababu unaweza kutuhesabu na kujua unatugawia shilingi ngapi ngapi. Na tunaamini sana kwamba kwa mabadiliko hayo ambayo yamefanyika, rushwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, katika mfumo wa kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi, rushwa imepata jeraha la kudumu. Watu wote ambao ni wachapakazi, madiwani wetu wachapakazi, wabunge wetu wachapakazi, wote wamefurahishwa na mabadiliko hayo kwa sababu hayatatoa nafasi ya watu wanaohesabu watu na kugawa fedha kuchaguliwa. Lakini pamoja na watu walioko madarakani, tumekuwa na watu wengine ambao hawana nafasi yoyote katika uongozi, lakini ambao wao wanataka kuingia kwenye madaraka, nao wamekuwa wakihesabu idadi ya wajumbe na kusema safari hii mtake msitake nitakuwa mbunge kwa sababu fedha ninayo. Tunataka kujenga chama ambacho viongozi bora bila kujali uwezo wao wa kifedha watapata nafasi ya kuchaguliwa na kupewa nafasi ya kuongoza katika chama chetu. Lakini pamoja na watu walioko madarakani, tumekuwa na watu wengine ambao hawana nafasi yoyote katika uongozi, lakini ambao wao wanataka kuingia kwenye madaraka, nao wamekuwa wakihesabu idadi ya wajumbe na kusema safari hii mtake msitake nitakuwa mbunge kwa sababu fedha ninayo. Tunataka kujenga chama ambacho viongozi bora bila kujali uwezo wao wa kifedha watapata nafasi ya kuchaguliwa na kupewa nafasi ya kuongoza katika chama chetu. Lakini pia katika mabadiliko makubwa ambayo chama chetu kimefanya, kwa mara ya kwanza tumeanza utaratibu wa kwamba hutakwenda kupigiwa kura kabla ya kupimwa tabia na mienendo yako. Kwa sasa tumefanya maamuzi kwenye mkutano mkuu, tutachuja kwanza majina, na baada ya kumaliza uchujaji ndio watu watakwenda kupigiwa kura. Na ndio maana kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa matawi. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu kata.
Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa CCM wa wilaya. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa CCM wa mikoa, kuwakumbusha kwamba wao ni wakurugenzi wa uchaguzi katika maeneo yao. Sifa kuu ya mkurugenzi ni kutokuwa na upande. Sifa kuu ya mkurugenzi wa uchaguzi ni kutopendelea. Sifa kuu ya mkurugenzi wa uchaguzi ni kusimamia katiba na kanuni. Kwa katibu wa ngazi yoyote, toka tawi, kata, wilaya, mkoa, tunapoelekea kwenye uchaguzi, kupuuza katiba na kanuni ni kosa kubwa la kimaadili ndani ya chama chetu. Lakini vile vile wako watu ambao wameanza kampeni za kutaka kuwatoa majimboni wagombea wabunge waliopo kwenye maeneo yao, na kampeni chafu tu. Watu wanatengeneza mpaka fulana, mtu anapeleka kwenye jimbo fulana 5,000 zimeandikwa tokomeza gavu Mpanda. Sasa wewe ni mwana CCM kweli? Unamchafua mwenzako, tokomeza, yani tokomeza, hii ni ukimwi. Yani mwenzako unamtokomeza. Sijui mnanielewa lakini. Alafu wanaamini kabisa kwenye vikao vya uteuzi vya chama chetu utagawa fulana za namna hiyo kwenye jimbo, halafu sisi tutakupitisha wewe kuwa mgombea wa chama chetu. Hiyo haitatokea. Tunataka kuwa na chama ambacho wana CCM wote wanajisikia kuwa ni ndugu, wana CCM wote hawafanyi matukio ya kuumizana mwili ama moyo. Ukimwona mwenzako kavaa nguo ya kijani, unasikia hamu ya kuzungumza naye, ya kuongea naye, sio unasubiri ageuke ili ujue nyuma ya t-shirt kaandika tokomeza gavu. Kwa hiyo nitamani nitumie nafasi hii kuwasihi wana CCM kufanya kila inavyowezekana kuhakikisha kwamba tunautumia mwaka huu kupata viongozi safi. Tunautumia mwaka huu kupata viongozi bora. Tutumie mwaka huu tuchague viongozi wanaochagulika. Watendaji wetu nchi nzima, simamieni kanuni, simamieni katiba, tendeni haki. Mkiweza kusimamia haki katika nchi yetu yote, basi chama chetu kitaendelea kuwa imara na chama chetu kitaendelea kuaminiwa na wananchi na chama chetu kitaendelea kutawala katika nchi ya Tanzania kwa amani na muda mrefu.
Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kupokea maagizo ya katibu mkuu wetu, ambayo kwa sisi kama wanachama wa CCM kwanza tunamshukuru sana katibu mkuu na kamati kuu kwa kurejesha dhamana kubwa kwa wanachama kuchagua kiongozi wao wanayemtaka na kuondoa dhamana kwa watu wachache kama ilivyokuwa imezoeleka nyuma, dhamana ya wajumbe tu. Wajumbe walikuwa mpaka wameanza kupewa majina wajumbe watu wabaya, kwa sababu wajumbe peke yake walikuwa wakipewa pesa wanaweza kubadilisha kile ambacho wananchi walikuwa wanamtaka fulani, lakini kwa sababu ya pesa sasa wananchi watamchagua fulani kwa sababu ya ile pesa. Lakini ukishamchagua mtu ambaye amekupa pesa, manake hatokuwa na weledi au utumishi ule wa kukutumikia wewe kama mwananchi. Kwa hiyo sasa hivi chama chetu kimerejesha dhamana nyingi na kubwa kwa wanachama wa CCM. Manake sasa hivi kwa 90% wanachama wa CCM ndio wenye maamuzi ya kumchagua mbunge wanayemtaka na diwani wanayemtaka, lakini na rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa CCM tayari tuna jina moja la Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sasa tunachoshukuru ni kwamba uwanda wa rushwa umekwenda kupungua sana, kwa sababu unapotoa dhamana kwa watu wengi, manake hakuna mtu mwenye uwezo wa kuwafikia kundi kubwa la watu. Hamna mtu mwenye uwezo wa kuwahonga wanachama wote wa CCM halafu ukatulazimisha tukuchague wewe peke yako. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na rushwa haitakuwepo kwa kiwango kile tulichokizoea huko nyuma. Manake ni kwamba wanachama sasa hivi watakwenda kupata unafuu wa kumchagua kiongozi bora atakayeweza kuwaongoza kwa maono yao na maono ya kata au jimbo lao. Kwa hiyo wananchi watakwenda kumchagua kiongozi ambaye hatakuwa amewanunua kwa pesa, bali kiongozi ambaye atakwenda nao katika maono yao na kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa, lakini maendeleo katika eneo husika yanapatikana.
Uchaguzi wa mwaka huu mamlaka yote yako kwa mwananchi. Hatuna mgombea atakayepita bila kupingwa, hatuna matamko yatakayokubeba wewe kama kiongozi, hatuna pesa itakayokutosha wewe kutupa wanachama wote wa CCM. Kwa hiyo mamlaka imerudi kwa wananchi, na wananchi na wanachama tunakwenda kujisikia vizuri sasa. Tunamchagua mtu ambaye tunamtaka, mtu ambaye atatufaa, mtu ambaye atayabeba maono ya kata yetu, ya jimbo letu, na tunaamini huyo mtu atakwenda kutuvusha na kutufikisha pale tunapopataka. Na hii sasa ndo CCM imara, CCM ambayo inakwenda kushika dola tena, lakini inakwenda kushika dola katika muendelezo mzuri wa kukijenga chama na kukiimarisha chama.